Sasa hii ni hatua yangu ya kwanza kukuombeni mama zangu, kukuombeni kaka zangu. Ushirikiano wetu ndio kufaulu. Pasina kuwa na ushirikiano, wenzetu wasiokuwa Waislamu wa ndugu zetu wa Kristo. Unajua Uislamu sisi tuna nafasi kubwa sana, licha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Ukisoma katika Qur'ani sura 51 yake 56 kwamba sikuwaumbeni majini na watu isipokuwa kwa kazi moja tu, ni sisi kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi tumekuja, shadi onge mbembelezea nje mama. Sisi tumekuja na nafasi kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna kazi waliofanya manabii, hakuna kazi waliofanya mitume mpaka wamebashiriwa pepo. Usizani kwamba walikuwa wanakaa Waislamu kwa Waislamu tu wanaambizana, hao walikuwa wanatoka wanautangaza Uislamu. Kwa hiyo unaweza ukawa huko Muislamu lakini na Uislamu wako, lakini wewe hautangazi Uislamu. Na katika kuutangaza Uislamu ziko njia nyingi sana, lakini hakuna mbora katika yule ambaye anautangaza Uislamu amewafata watu wasioujua Uislamu, ambao ndio hao wenzetu wa Kristo. Jana mimi nilikuwa hospitali usiku kama kuanzia saa 2 mpaka saa 3 mimi nilikuwa niko pale hospitali. Nimepata taarifa kwamba kuna mtoto ambaye ni wa Cibitoke, kwani alikuwa kwa mganga, alikuwa shule pale alikuwa shule masomo, walipigana watoto kwa watoto mpaka mtoto akawa amezimia, lakini amemwaisha pale hospitali. Wakanifahamisha sababu yake iko nje kidogo ya Burundi, yuko hapa Tanzania. Akanambia, Hamza, naomba kidogo niwakilishe badala yangu, hakikishe kwamba mtoto mpaka ujue afya yake namna ilivyo. Lakini mimi nilipofika pale nimetizama, lakini kilichonipa mimi ibra na nguvu ya kuona kwamba Uislamu sisi tumelala. Unajua sisi Waislamu nguvu zetu kubwa tunaboresha misikiti yetu mizuri, alhamdulillah, mashallah. Waislamu sisi juhudi zetu kubwa tunaboresha kuambia watu kwamba muogopeni Allah, muogopeni Allah. Tunatumia nafasi ambayo sio mbaya, ni nzuri. Lakini ndugu zetu wa Kristo nafasi yao kubwa wanatumia nafasi ya kuambia watu wamwamini Yesu kama ndio Mungu katika maisha yao. Na hii ndio ilikuwa vita ya manabii iliyokuwa kubwa sana. Na hii ndio ilikuwa vita ya manabii wote na mitume wote mpaka walipofika kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba wagawe zamu wa makafiri wanamuomba mtume kwamba wawe na siku ya kuja kufanya ibada pale Maka pamoja na mtume, na baada ya hapo na penyewe pawe muda wa siku ya wao wamfate kule katika ile masanamu yao. Moja kwa moja Mungu ameteremsha sura nzito, Suratul Kafirun, kuweza kubainisha kwamba hawa ni makafiri na hawa ni Waislamu. Kwa kazi kubwa ya manabii na mitume wameutangaza Uislamu kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu. Sasa sisi tunautangaza Uislamu kwa wale ambao ni Waislamu pia. Sisi nguvu kubwa tunazozitumia, nitoe mifano, sisi tuna misabaka. Unasikia msabaka wa kwanza atapata milioni 6, milioni 7. Sio jambo libaya, ni jambo lizuri. Lakini je, baada ya msabaka kuna yote ambaye anaitwa shahada pale? Hivyo unadhani hawa ndugu zetu kule kwenye mapori wanatamani waujue Uislamu? Sasa mimi nimefika mle ndani, ndo naingia katika kile chumba na nakuta Wakristo wametapakaa kabisa, na ilikuwa sale trua yani, wamejaa mle ndani katika ile sale. Jambo la kwanza wamesimama wanasema tunamuita Yesu. Sasa sikia sasa, katika kumuita Yesu wanazipiga tawale pale za hatari, unganisha kwamba mgonjwa yuko pale, afya yake ni nzito. Unajua kila mgonjwa anakuwa anasema Allah ya Allah, imani ndio inakuwa iko pale. Lakini licha na imani iko pale, asili ya mgonjwa kumbadilisha mgonjwa ni dakika sana, kumbadilisha mgonjwa ni dakika 2 sana. Sasa wale watu pale wamepiga nyimbo za Yesu. Sasa bahati nzuri mimi nimefika, Wakati nafika tena, ule mama yeye alikuja kuniita kule Mwirchance kule, kiongozi, naomba njoo muone mgonjwa wangu, mimi naomba. Sasa mimi najua naenda kumuona mgonjwa, kumbe ananipeleka mle ndani, hata eti muazara ufanyike mle ndani. Sasa nikasema mtihani nimeupata. Lakini nilivyofika mle ndani, ukweli nimewaona Wakristo wametumia nguvu kubwa sana. Sisi tunapeleka chakula hospitali vizuri, sio mbaya, lakini je, baada ya pale nani anaitoa shahada? Sasa sisi tujifunze kwamba hawa ndugu zetu ambao wasiokuwa Waislamu na wao tunawafataje kuwapatia huyu Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunawafataje kuwaonesha kwamba Uislamu ndio dini sahihi ya Mungu? Tunawafataje hawa ambao leo wanatangaza kwamba Allah sio Mungu? Ndio maana leo tunaona mitihani ya mamaji, tunaona maisha ni magumu, kuna watu ambao hawamwabudu Mungu wasiokuwa kweli. Sasa tunawaambiaje hawa sasa? Leo tutaitana humu ndani msikitini, jamani tufanye dua. Mungu tunakuomba utuongozie mambo yetu. Amin. Ukifika nyumbani shangazi yako Mkatolika. Huyu unamwambiaje sasa na yeye kwamba kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu? Tumesoma visa vya manabii wakina Sumaya, tumeonyesha kwamba walikataa Lata na Uzza na Manata, wameuawa viungo vyao. Tumesoma historia kwamba Hamza sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hii ndio ametoa maini yake, wameala, alipambana katika Uislamu. Tena wenzetu katika Uislamu walikuwa wanapigana, tumeonyesha kwamba vita za Badri, Mtume amepambana na wasiokuwa Waislamu. Tumeonyeshwa kwamba watu waliotangulia, watu waliokuwa wema, hao watu wamepambana kwa ajili ya Uislamu. Kupambana kwa ajili ya Uislamu ni kuambia watu wasiokuwa Waislamu wauamini Uislamu. Leo hii kama leo umeitwa Amina, umeitwa Ashura, umeitwa Mariam, kuna watu waliupambania huyu Uislamu. Sasa huu Uislamu wameupambania kwa njia gani? Wamewatafuta wasiokuwa Waislamu, wanawafundisha ujumbe ambao waliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi namuona mama mmoja pale ameumwa. Sasa wale wako wanasema Yesu tunakushimia Yesu, naye anachukua Ayatul Kursi sasa nasema huu vipi tena? Unaona, yani anazidiwa. Kwanza anaumwa, alafu anazidiwa. Mwisho naye anachukua sasa Qur'ani akatia pale. Allah. Nikatizama ile hali, wenzetu wanakabiliana na mambo mazito, wanakabiliana na ukubwa mle ndani. Sasa unaangalia ndo sauti ziko zinapigwa mle ndani za Yesu, na yeye anachukua. Namuona mama mwingine mmoja alikuwa na tatizo, alikuwa na wamemwambia kama ana tatizo sijui la figo lake limeharibika. Akisa wale wanamwambia kwamba kila mwenye maradhi sugu amekataa kupona, muamini Yesu unapona. Wewe unadhani huyu atakataa? Kwa namna alivyo na imani yake pengine ni ndogo, bora hata huyu basi alishindwa, lakini ndo anatia simu na anatia ya Qur'ani zisukume kule, yani kana kwamba eti sauti ya simu ndio inaenda wale kuambia Allah Allah Allah, anatamani na yeye aseme. Sasa wale ambao wanasema hawa hawajui Qur'ani wenye kufundisha, sasa wale inabidi na wao sasa usimame uanze kuambia Mathayo, uanze kuambia Luka, uanze kuambia unaona Yesu kasema, unaona. Sasa hizi nafasi ni nzito sana ambazo dunia kwa sasa inavyoendelea, Wakristo wanaenda kwa kasi. Ndio maana ukiangalia vya wanaume kwa wanaume kuoana vinatoka huko huko, vya wanawake kwa wanawake kuoana vinatoka huko huko. Na kweli ukitembea kwenye Biblia yao wao wako huru, wenyewe wako huru. Sasa juzi ni jana nimeona watu wanasema inabidi wangewaambia viongozi wa hospitali ni makosa. Wale ndio kuomba kwao. Sasa kuomba kwa Wakristo ni taratibu. Yale ndo maombi yao pale, wanajua ndo safi pale. Sasa wanaona Yesu ndo anawasikia. Sasa jiulize Muislam, sasa Mwenye hali ngumu, mwenye matatizo, anaumwa, anasema fungeni macho sasa Bwana Yesu ateremke humu ndani awaponye. Unganisha hilo sasa, utafunga jicho moja, sema kuna saa hapa, kuna saa hapa. Kwa sababu mwisho pale waliwaambia fungeni macho. Juu mmoja alikuwa hapo ana makusudi, mmoja alikuwa pale pale kumlango, mwingine kwa kule kumlango, kila kitanda wamesimama na Biblia wako nazo, na mimi niko mle ndani. Sasa mimi ndo nasema, namwambia ule mama sasa, anakuambia shehe, shehe, shehe mwite Allah, shehe mwite. Sasa mimi ndo namuita Allah. Sasa pale mimi nasema Allah shuka. Ndio dini sinema. Sasa dini haiendi kama sinema. Dini haiendi kama sinema. Sasa yeye anasikia pale wanasema tunamuita Yesu ateremke. Sasa na mimi anakuwa ananiambia shehe mwite Allah. Anajua maana mimi nikisema ya Rabbi teremka, Allah na yashika chichi chichi chichi. Sasa dini haiendi hivyo. Sasa hii ni kutaka kuonesha kwamba kuwafundisha wasiokuwa Waislamu ni moja katika kazi kubwa sana. Sisi hapa tunaweza tukakumbushana tu, jamani, kuzini ni haramu, ni makosa, ni dhambi. Wallahi Mungu anisamehe tayari. Sasa lakini wale wenzetu wa Kristo angaliki na kichwa chake anaamini kama Yesu ni mkombozi wa maisha yake. Angali anaamini kwamba Yesu ni Mungu. Angali anaamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Sasa unadhani huyu utamtuma shehe gani afikishe ujumbe? Tutasema bana Abdi John uende sasa ndo kawaambie, sio vyake. Tutamwambia Sheikh Jamal Swaleh ulifanya kazi kubwa alhamdulillah. Sasa kuna watu, kuna Wakristo sasa pale uende, sio vyake. Sasa haya maswala na mimi nimewaambia wenzangu ambao tunafanya nao miazara, tujitahidi kurejea kwenye nafasi zetu, kwa sababu wallahi wa billahi kuna watu wanaritadishwa sana. Leo kama unasikia mpaka watu wanabewa kwenye maombi, unasikia baadhi ya Waislamu wanakwenda kwenye maombi, ni kwa sababu wale Wakristo wao wanatumia nguvu kubwa ya kuonesha kwamba kama Yesu anaponesha. Unaona, anaponesha. Na unaweza ukashangaa na ukamsikia sheti hawa wenye kuritadi hawa imani zao ni dhaifu, eti imani zao ni dhaifu. Sasa hawa wasiokuwa, kwa sababu leo kama tunajenga misikiti, leo kama tunatamani watu waingie wasilimu ndo wasali. Sasa ndio maana mimi niliwaambiaga kwamba pale Gihanga ndoto yetu kubwa sio kuja kufundisha hawa waliozaliwa katika dini. Mimi yani ndoto yangu kubwa ni wapate wale ambao wamesilimu, waje wasome, waijue dini, wakawafundishe familia zao. Sisi wenyewe tuko humu ndani hapa, unaweza kukutana shangazi angaliki Mkristo, ba mkubwa angaliki Mkristo, swali ushagaenda kumwambia? Na hivi asiyokuwa Muislamu utaenda kumwambia maneno ya Qur'ani? Sio rahisi. Sasa mimi nimeona huu na nikaona kwamba ni mtihani wenzetu wanakutana nao katika hospitali, na sisi kama binadamu tunapoona jambo lazima tujifunze, tuamini kwamba zipo njia za kuutangaza Uislamu. Manabii kazi yao kubwa walimtangaza Allah tabarakahu wa taala kwa njia zote. Wametenga maisha yao, walitenga muda wao, walitenga mali zao. Amesimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaomba mali, anaambia maswahaba zake, naombeni nipeni mali twende tukautangaze Uislamu. Amekuja maswahaba wametoa mali zao, wametoa mangamia zao, mpaka wengine anawauliza nyumbani mmeacha nini? Wanawambia Allahu wa Rasul, tumemwacha Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad. So unadhani hizi mali walizitoa juu ya kwenda kujenga msikiti? Unadhani hizi mali walizitoa kwa ajili ya mayatima? Walitoa mali kwa ajili ya kwenda kuutangaza Uislamu. Na unaposikia kuutangaza Uislamu ni kuwatangazia wasiokuwa Waislamu. Kwa unaposema mimi nautangaza Uislamu, lazima ukawatangazie wale wasiokuwa Waislamu. Hawa wasiokuwa Waislamu ujumbe wa dini wanaupataje? Hawa wasiokuwa Waislamu ujumbe wa Mungu utafikaje? Leo hii tunatamani kwamba Qur'ani ni kitabu mama, Qur'ani ni kitabu kitukufu. Hawa wasiokuwa Waislamu wataamini vipi? Tutawaita humu ndani msikitini? Hivi kanisa zinakuwa nyingi sana. Sasa ili tukawaambie kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, tutawaita humu ndani msikitini?
Na ni nani ataifanya hii kazi? Ndio maana hapa pia lazima jamii ipaamke na ipatangaze. Kinyume chake, wadada wengi wataritadishwa. Leo hii unaweza ukashangaa kwamba mtu anataka kuoa eti anasilimu. Unadhani huyu anasilimu kwa kupenda Uislamu? Huyu anasilimu kwa sababu Ashura amemtilia msimamo. Baba mimi anasema usipokuwa Muislamu ndoa hakuna. Huyu anasilimu kwa nia ya kukupata weye na atakavyokupeleka tayari. Huyu kwanza hataenda madrasa. Baba mzima miaka 10 ashakuwa na miaka 25, 30 hataenda kwa madrasa. We mwenyewe Ashura anakuoa pengine hata juzuama hauna. Sasa utamsomesha sasa. Alafu anakuwa ni Muislamu, lakini Muislamu modere. Kesho tu akiumwa tu kumaombi, unafasikia mimi nakuwa naambia mume wangu lakini asikii. Amelelewa kwenye maadili ya Kikristo na amekupata kwa ajili tu ya ndoa. Sasa kumbe nafasi zetu kubwa katika kuutangaza Uislamu, zoezi lililokuwa kubwa lazima tuwafate hawa ambao wasiokuwa Waislamu. Leo zamani Mkristo alikuwa akiandaa hata muhadhara na okopa. Leo ukiangalia Mkristo yuko huru kuandaa muhadhara, na mihadhara ni mingi. Na sisi tulirudia nyuma kwa sababu sapoti zilikuwa chache sana. Unajua sisi kuna sehemu ambapo tunakwenda tunawaambia watu, tunatoa maandiko, lakini kuna mtu anakuambia eti ni haramu, eti mtume hakutumikisha Biblia. Unaona uzito tena wa hii kazi. Yaani sisi tunatamani na hawa tena tuwalete katika Uislamu, lakini bado mtu anakuonyesha kwamba nani mtume hakutumikisha Biblia. Mimi pale pale nilikutana na Mkristo, tulifanya naye mjadala, ananiambia nimuoneshe imani yetu. Ananiambia sawa shehe, unaona kama nataka unaoneshe imani yenu nyinyi. Nyinyi mnaamini nini? Utambeba kwenye Qur'ani. Lazima pale imani sasa, naambia sisi tunaamini Mungu ni mmoja, tunaamini kwamba manabii walikuja wanamtangaza Mungu ni mmoja. Ushahidi kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa kwanza. Mungu anaanza kumwambia Musa. Kwa hiyo ukianza hapo ndo anaanza kusoma la katika zile amri 10 Mungu amesema, Yesu anasemaje? Na Yesu amemfundisha Mungu mmoja. Huko unaenda unatambaa naye. Yesu amesemaje ili tuweze kupata uzima wa milele? Yohana 17 mstari wake wa 3. Sasa hizi lazima ndo ziteremke sasa. Ndo anasikiliza, kumbe na Yesu alisema. Anauliza kwamba sisi tunaamini kama Yesu alikufa msalabani, mwe mnasemaje? Mnakataje? Kumfundisha Mkristo lazima utembee mle mle kwenye kitabu chake. Lazima utembee mle mle kwenye kitabu chake, kwa sababu akitoa kitabu tu cha Yohana sura ya 19 aya yake ya 16 yenyewe inakubali kwamba Yesu alikufa msalabani. Sasa wewe unakataje na ndio kitabu chake? Sasa lazima uje tena uanze kumuonesha, unaona Yesu hakufa msalabani, kama hapa Yohana 19 aya yake ya 16 inasema hivi, tizama tena hapa kidogo Marko 15 aya yake 21, mbona inapingana na ile andiko? Utoke hapo uje umuoneshe, ndio umjenge katika kitabu chake. Baada ya pale akuulize, kwa nini Waislamu mnaendaga Maka? Unasemaje? Utaenda kumwambia Maka kwenye Qur'ani. Sasa lazima uje tena pale, utoke hapo ndio umjenge katika imani, anakusikiliza, kumbe ndo taratibu mtu anakuwa anaingia katika Uislamu. Sasa leo hapa sisi hata tukisema kwamba swali lepesi tu sana, kwa nini sisi hatulagi nguruwe? Kuna mtu atasema kwamba ni chafu, kuna mtu anasema ni najisi. Kwa nini ni najisi sasa? Kwa nini ni najisi? Utasikia eti inatoaga inyo. Sasa ndio sababu. Utasikia eti nguruwe tu ukichanganya na koka eti inatoaga inyo. Yaani hiyo ndio sababu. Yaani Mkristo akuulize kwa nini nyie hamlagi nguruwe? Eti kwa sababu itupemo mapepo. Basi. Unaona ndio imani tuko nayo. Sasa kama kwa sababu ilitupiwa hemo mapepo, na ilitupiwa kwenye kitabu gani? Ni kule kule kwenye Biblia. Ndio Yesu anamuona ule akamchukua akatupa, akaenda tena ameingia baharini akafa. Yaani ingia, yani nguruwe yani mwamlagi kwa mapepo. Anakuambia sosizo mbona mnakula? Mnaanza hapo sasa. Wamoja anakuambia ni haramu, ni haramu, ni haramu. Wanza kaita ugomvi wa sosiso wiki mbili. Kuna kashashe kale kashashe ka nguruwe, wengine a, wengine a. Unasahau, lazima urudi tena sasa kwenye Biblia. Sasa Biblia ndio ilivifafanua. Ndio ingia sasa kwenye kitabu cha Walawi sura 11 mstari wa 7, usikie mle ndani Mungu kafafanua kwa sababu gani haicheui. Unaona, kwa sababu nguruwe imekatazwa Nguruwe yenyewe ikila inakuwaga icheu, inakuwa kama mtu yani. Lakini mbuzi unaonaga ikikaa usiku mbuzi inarudisha kile chakula inaenda inaitafuna, lakini nguruwe ikimeza inameza. Sasa huku lazima tena uteremke, alafu kule zinakwato, kwa nini nimekata? Sasa haya yote hauwezi ukamwenda kumwambia nani Mkristo eti sisi hatulagi nguruwe kwa sababu imeingia hemo mapepo. Sasa ukisema imeingia hemo mapepo, hoja inakuja kwako. Qur'ani sura 72 Suratul Jini ipo. Sasa vipi, mbona unaiamini Qur'ani na yote utaiacha? Sasa kama unakataa kula nguruwe kwa sababu iliingia hemo mapepo na sura kabisa imeshuka, hapa na hapo unasemaje? Sasa huku lazima tena uteremke. Sasa kama Muhammad aliongea na majini, mbona Yesu alinyanyuliwa na shetani? Unaona, lazima sasa huku lazima utafute reference kwenye Biblia. Uanze tena, tizama hapa Yesu alinyanyuliwa na shetani, Mathayo 4:1 anamnyanyua. Sasa huku kote lazima tena uteremke. Kumbe kazi kubwa tuishi katika hii dunia kwamba tuamini kwamba hawa Wakristo wanaona nafasi ya kuujua Uislamu, na Uislamu wataujua kwa maandiko ya vitabu vyao. Hospitali bahati nzuri tunafika, mnaonaga siku yao wenyewe wakija kupeka chakula pale, mnaonaga wanaitaga watu wote, tunaomba kwanza, ni lazima mumwamini Yesu kwanza. Unganisha, kuna Muislamu ambaye yuko mle ndani anakosa ordonansi ya 200,000, atakataa kuingia, ataingia tu kimya kimya tu pale. Bana mwene amnipishie, Mungu atazama nia yake bana. Mimi nia yangu iko kwa shida yangu nijipatia kafaranga. Kwa hali ngumu ya maisha tuliyokuwa nayo. Kwa hali ngumu iliyokuwa nayo ya maisha watu wengi wanaritadishwa. Kwa hali ngumu ya maisha tuliyokuwa nayo watu wanapoteza misimamo yao ya maisha. Na hii ni moja katika dalili za kiyama. Sasa kama watu hatujawafikishia ujumbe wa Mungu, kazi bado sisi tuko nayo. Kazi sisi bado tuko nayo kama Waislamu. Licha tunatumia nguvu kujenga misikiti, tunatumia nguvu kuboresha mambo yetu, lakini sisi tungaliki na kazi ya hawa wa Kristo. Juzi tulienda na wenzangu, tumeenda Gihanga kutizama, wananiuliza bana, unaona makaburi ya nani ya Wakristo? Kwa kweli Mungu awalani kabisa. Awalani, ushawafikishia kwanza ujumbe. Kwanza tutengeneze mazingira yetu. Al Huda yetu inaweza ikakuwa mkombozi wa haya matatizo. Hii Al Huda si tunaiona ni ya kawaida kawaida, lakini tulitengenezea misingi imara. Yaani mpaka leo tunafika hapa, hatujaanza jana. Ilitengenezwa misingi mpaka tunakuja kupata ile Gihanga yetu. Nimeeleza wiki inayokwisha hapa ili nimalizie kwamba Gihanga, lengo letu sisi ni kubwa la Gihanga ni kulea watu. Mimi natamani tuwapate watu ambao watautumikia Uislamu, pako kuujua Uislamu na kuutumikia Uislamu. Leo nyinyi wote hapa mnaujua Uislamu vizuri sana. Kuutumikia Uislamu ni kuwatafuta sasa wale wasiokuwa Waislamu, tunawaambia muamini Allah, tunawaambia. Unaona watemwe de Jehova wanautumikia utemwe de Jehova. Sio unaona barabarani pale mvile anataka tu pale kakaratasi kake tu, ukipita anakupatia, ukipita anakupatia. Sasa kale kitu unaona Jehova, Jehova, Jehova. Nani leo ili jina la Jehova alikuwa alijua? Unadhani ili jina, tumia tu hesabu mpaka waje kutuweka jina la Jehova. Walitumia kazi kubwa sana. Anaandika tu pale tu Jehova, Témoin de Jehova. Ukipita tu pale chukua Témoin de Jehova, misio yake imeisha. Usome tu ile tu Témoin de Jehova. Ukitaka ukatupe, ukitaka ukachane, lakini ushenda nako Témoin de Jehova, Témoin de Jehova, Témoin de Jehova, Témoin de. Sasa ndo mnaanza sasa kubadilisha ega Jehova ni jina la Allah. Unaona hapa mnaanza Jehova, Jehova ni jina la Mungu. Jehova, Jehova. Sasa wanaenda ili mradi tu Témoin, ushasikia Témoin de Jehova, yani ni shahidi wa Mungu. Unasikia hii kufru ambao wako nayo? Shahidi wa Mungu. Mungu atakuwa na shahidi. Eti ni kanisa la Témoin de Jehova, kanisa la mashahidi wa Mungu. Yaani mkibisha Mungu asema mashahidi wangu njooni hapa, mashahidi. Tazama misio yao kubwa, wao wanatengeneza ni kakaratasi tu pale mvile tu ukipita. Hawana bafre, wenyewe wanakacha bafre, hawatakusumbua, ni wewe tu utapita. Dada samani kidogo. Unajongea tu pale, unaona Mwamini yeye nani? Wanakupa tu karatasi. Hawa nao wanakosaga kazi. Ukisoma tu Témoin de Jéhovah, kakisha ingia mission inamalizika. Zamani tungali tunasoma, alikuwa anatuletea mabiblia vile mdogo wa New Testament. Hivyo wamletea kwa sababu gani? Mission ishamalizika. Mission tayari ya kuaminisha kwamba badala ya Qur'ani kuna Biblia. Ndio ilikuwa mission. Mwe msiamini tu tukaanzaga eti na sisi kumasomo asikati religion. Nani alikuwa anaingia mreligion? Hawana muda Waislamu, lakini misio yao ilikuwa ni kale ka kitabu. Na ukiangalia hata katika haya mahoteli yote makubwa makubwa, lazima Biblia itakuwa mle ndani, ka kitabu lazima kawepo. Sasa hao wenzetu wanatumia nafasi. Sasa na mimi pale Gihanga ni bora nichoke. Faida ya hichi kitu kitakuja kujulikana baada ya miaka 10, kwa sababu mimi lengo langu nitengeneze kitu ambacho hata tutakapokuja kufa, lakini tuiache athari. Yani mtu atakuja kuamka sema wallahi walikuwaga mbele ya wakati. Tuchangie elfu kumi kumi. Tuligawa Buyenzi, tulikuja Kanyosha kwa Manasra, tumeenda Buyenzi, tumeenda Kinama. Jamani tunaomba. Nikakuja na kikaratasi kabisa, tukawa tumekiimprime kile. Nikakuwa nafafanua, fafanua, fafanua. Tumenunua uwanja wetu. Hakuna mfadhili, hakuna siku tulisemaga alhamdulillah jamani tulipata mfadhili atulizia uwanja. Tukasema kwamba uwanja uwe wa kwetu. Tumepata ule uwanja. Tumeanza kujenga. Malengo yetu ya Gihanga panamalizika alhamdulillah. Msikiti tumeumaliza, finisage ndio penye tuko, milango tayari. Siku ya pili Mungu akipenda mtaona video. Tuliweka mpaka ile boutique. Kwa nini tuliweka ile duka? Ile duka ukitizama wale wote majirani zetu pale ni Wakristo. Alafu pale jirani walijenga kanisa. Pale pale jirani kuna kanisa. Ambao ile kanisa wao kila dimanche ndo wanakujaga pale kuomba. Usizani ile kanisa wameileta tu kimchezo mchezo tu. Usizani ile kanisa wameileta tu tujifurahishe furahishe tu. Tayari wanaona kuna nuru ya Uislamu iko pale. Sasa wanajitahidi kuja kuizima ile nuru, lakini ni kitu hakiwezekani hicho. Sasa sisi wale watoto watakuja pale sisi kusoma, lile duka sasa itatumika badala yake ya kutangaza Uislamu. Kwa sababu pale jirani pote hakuna duka. Kila mtu akitaka kwenda duka lazima watakuwa wanasema hali ya kumsigiti. Tayari kile kitu kinaingia kenye mimi natafuta. Cha kwanza wale wote wajue kama pale kumsikiti pako duka. Na wakijua msikiti watasema kuwa Waislamu. Tayari Uislamu kwanza, hatua ya kwanza inaanza kuingia kwenye mawazo yao. Jambo la pili, sisi pale tutapatumika sana kwa ajili ya mihadhara. Ndio maana sisi tutachinja pale. Laiti kubwa inshallah, sisi tutachinja pale na Mungu atutimizie katika haya. Masikitiko yangu ni wewe ambaye uwezo unao wa kuchinja, uwezo unao wa kununua ng'ombe, uwezo unao wa kununua mbuzi. Yaani haya malengo unashindwa kusafiri na watu wenye nia njema kama hizi. Sasa sisi ile kuchinja pale laiti kubwa, alafu zile nyama sisi tutawapa ambao wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni Waislamu. Lakini anapokuja kuchukua nyama zetu tutakuwa tuko na wahadhiri wetu pale, zitatolewa somo la ubora wa hija kwenye Biblia. Tutaanza kuonesha kwa nini sisi tunaenda Maka, kwa nini sisi tunachinja, kwa nini sisi tunafanya haya. Sasa Biblia lazima itatambaa sasa pale. Sauli hata kama atachukua ile nyama, lakini kuna kitu amesikia, lakini kuna kitu ataenda nacho kile. Lengo letu la kwanza lenye sisi linatufanya kwenda kuchinja pale, tunachinja, lakini ndani yake tutabeba ujumbe wa Uislamu pale. Jambo la pili la pale Gihanga, jambo letu la pili likubwa sana, likubwa na ndio ndoto yetu. Hawa waingia dini ambao sisi tunawasilimisha, hawa waingia dini ambao sisi tuko nao kwenye muhadhara, sisi mwezi wa 6 tunaingia sasa uwanjani. Tumekubaliana sisi tunaingia uwanjani na muhadhara wetu wa kwanza unaanza Charama. Pale Charama pale ndo wameandaa. Tena angalia Wakristo ndo waliandaa. Wakristo ndo wameandaa, wametualika. Takuwa mimi, takuwa Pedaya, nitakuwa na Ismaili, tutakuwa na Haruna, tutakuwa na Almasi. Watu watano. Tunaenda kupambana na Wakristo. Lengo huyu anapomaliza kusilimu sasa, hata kama basi hatutamchukua yeye kwa ukubwa wake, basi tuchukue mtoto wake aende pale akausome Uislamu, aende pale akamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akirudi anakuja kuokoa kizazi chake. Mfano wa karibu ili mimi nimalizie. Unganisha mimi kama leo baba yangu angelikuwa angaliki hai, angelikuwa hajasilimu tu. Yani zamani ningemkosesha amani tu.
Yani zamani angepewa maandiko ya Biblia. Yani zamani, zamani kabisa yani. Unaona? Sasa tumepishana tu. Uislamu mimi naenda kuuvaa vizuri na yeye Mungu anambeba kaburini. Tulipishana. Sawa? Na amezikwa akatumba. Mimi sanduku ndo mimi kilio cha baba mimi sikuendaga kuzika. Sanduku ya lilipita. Hapana, mwe mnachokeshaga mashehe. Shehe, sasa akifa Mkristo tunaenda kuzika, hatuendi kuzika. Nani alikutuma? Huyo alikutuma kwenda kuzika. Lakini mimi mzee alikufa, nimemwona tu jicho la mwisho, walimweka msanduku, sanduku ilinipita hivi. Nikamwambia mimi sitaenda kuzika. Imani kubwa sana hii. Unaona, natamani kwamba baba mimi angelikuwa Muislamu, baba yani angelikuwa jasilimu kwa nguvu, ningemombaga Mungu tu. Yani ningemkoseshaga amani kwa hoja zote za Biblia ningempa. Sasa lengo kubwa hapa tunakuja kutafuta nini pale Gihanga? Tumeenda kule Bwasare, tumeenda sijui Rumonge kule kwenye vijiji, tumeenda sijui kule Magihanga kule mbali. Sasa kuna sehemu ambapo tulienda kule Mugera, tulienda pamoja. Mmeona kuna watu bado wanaabudu masanamu. Kuna sanamu ambayo linaitwa pale Grote ambao wanaita ni Mungu. Na uzuri wa bahati nyinyi wenyewe mmefika, sio mawaizi eti manabii walisemaga. Sisi wenyewe tumefika, tumeona kuna sanamu pale Gitega, Mungu kabisa wanamwabudu, wanasema ni Grote, na watu wanaenda pale wenye kuumwa miguu eti wataponeshwa pale. Sasa pale sisi tulifungua masomo ya Qur'ani kule Gitega. Nani ashaga rudia iko tena? Tunajua kama vingaliki. Hatuna habari. Lakini ongalisha kama kule tungeteremsha wawili wakaja huku wakasoma, wameenda kule, wangeutangaza Uislamu. Lengo la Gihanga hilo. Sasa si pale Gihanga sio kuita watu jamani, nani mwenye hajasomaga dini aje kusoma. Jamani, tulifungua masomo ya Qur'ani. Sasa kuna wengine ambao ni watoto wa Kiislamu washakuwa ni vishindikana. Mimi mtoto wangu masomo ya Kizungu vishaga mshinda bana. Huyu kingendaga hata kisomea hata dini hichi kitoto, sisi hatumtaki huyo. Sisi tunamtaka mtoto ambaye tukimbeba pale tunamsomesha sera za kutumikia Uislamu. Pale madrasa ya Al-Huda tuko nayo, tuna watoto wanafika juzu la 5, juzu la 6 na juzu la 3. Lakini wale na juzu zao 6 hawezi kaambia unambeba virimani, haiwezekani. Leo misabaka tunaonaga takbir, Allahu Akbar, ukimkutanisha na Mkristo pale anapotea, anapotea kabisa. Lengo kuu sasa la pale Gihanga, huyu asome dini akautangaze Uislamu katika yale mapori. Mama zangu, tumemaliza msikiti, mtaona video katika siku ya pili wala siku ya tatu inshallah. Lakini tunavaa sasa maklasi. Maklasi itakuwa ni dakika chache kumaliza. Tukimaliza yale maklasi tutasema alhamdulillah, tunaenda kukamilisha. Faida yake hii itakuja kujulikana baada ya miaka 5 mpaka 10. Lakini nashukuru kwa sababu yote haya tumeyakamilisha. Zipo nguvu za mashehe ambao wanatenga muda wao, wananisapoti, wananishauri, wananipa fikra. Pale penye kichwa kinajaa wanaongeza vitu vyao. Lakini mahajati pia wamo, na akiwa kama kiongozi wa wakina mama wa Afembuni Hajati Alia. Hajati Alia ni kiongozi wa kina mama. Tizama Hajati Alia, licha na huyu nyinyi mnajiona ni lakini Hajati Alia yuko hapa nyuma hapa yani. Yani anachungulia, anaiona Al-Huda inapokwenda. Amesaidia vitu vingi sana. Mafera beto, amenipa mafera beto mengi sana sana yani. Yani kama mnaona uwepesi ulipatikana, ana duka lake pale la mafera beto na masimenti. Hajati Alia alipambana sana sana. Kwa hiyo watu wasioni kwamba Al-Huda wakazani kwamba ni jambo tu la mchezo mchezo, ni vitu ambavyo tunafanya. Nchi inafahamu, viongozi wanafahamu wa Kiislamu. Ndio maana mimi maneno yangu ya mwanzo nayarudia tena na nayarudia tena, mama zanguni, kaka zanguni, Al-Huda ina malengo makubwa sana kwa ajili ya jamii yetu ya Kiislamu. Ili tupate maendeleo katika Uislamu lazima tuwasilimishe watu. Kuwasilimisha watu ni wajibu. Kuwasilimisha watu, na anayemsilimisha mtu mmoja, swahabu ambazo anazozipata, kumtolesha tu mtu shahada, shahadu Allah Allah, swahabu ambazo unazozipata ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, swahabu ambazo unazozipata. Kwa kazi ya kumsilimisha mtu ni kubwa sana. Ndio maana unaona mtu akisilimu. Sona nimeona Canada waligeuza ile kanisa kuigeuza msikiti. Umeona video gisi imeteremka. Unaona gisi ilisambaa. Kwa nini hii video ilisambaa? Kwa sababu pale kulikuwa msalaba. Bimaana baada ya wale watu kubadilisha, unadhani wale waumini wao kwa Waislamu moja kwa moja lazima watatoa shahada. Lile tukio tulilifanya na wakina Mama Fifi Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Tulipanda mbali sana, tumewahi kusafiri nao. Sisi tumeenda kubadilisha. Tulilifanya lile tukio kama lile, lakini ilikuwa mbali kiasi kwamba sisi tulikosa hata muda wa kuchukua hata video. Tumeenda, kuna mchungaji mmoja wa Kikristo, tulienda misi kumsilimisha pastere, lakini akasema tubadilishe na kanisa. Lakini ile kanisa bahati nzuri mwenye ule uwanja alikuwa kwa Ulaya, akaambia bana, mimi kama umeingia katika Uislamu toka niachie vyangu. Lakini wakina Jatitunzo walifanya mazuri na mpaka wameujenga. Kama sikusahau itakuwa ni za Ruyigi ndio penye tulifanya hilo tukio. Sasa wale kama unaona kanisa leo, unaona video wanapiga Allahu Akbar Allah, wanaenda wanatoa ule msalaba, ile ndo kazi ilikuwa ya manabii, ile ndo ilikuwa kazi ya mitume. Sasa na sisi ndio maana lengo letu pale Gihanga, na tunamuomba Mungu atutimizie katika haya, na tunamuomba Mungu atufanikishe katika haya. Masikitiko ni kwako wewe sasa ambao unataka kwenda kaburini leo, kesho, kesho kutwa. Umeacha athari gani katika hilo? Pale Gihanga kuna jina lako pale. Pale Gihanga hautasema tulikosaga nani hata nini pale, kitu cha bei chini cha kawaida ni msumari. Msumari mmoja ule wa kupiga kubati, ni 200 ule msumari. Hivi kuna mahali kusana 200? 200. Hata unasemaga hali ni ngumu ya maisha, bahati ulishindwa. Pale tuna wataweka rangi, sawa. Mfuko mmoja wa chokaa haunaga bei. Mfuko mmoja wa chokaa ukiwa hela nyingi hata 50,000 haufiki chokaa. Unganisha kwamba mtu mwenye amechukua chokaa yake ile kushi ya kwanza, bwana ala ala kiongozi, kushi ya kwanza iwe ni ya kwangu. Hivi nadhani chokaa itatokaga leo wala kesho? Sasa kuna mtu ameikaa kwenye Al Huda yetu kama ndugu mtazamaji. Kuna watu ni washukuru kwa sababu wanaipambania hii Al Huda. Mimi nakutana na mengi katika haya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.